Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na naona komenti za wana WCB Wasafi zimekuwa ni nyingi sana.
Familia hii.
Wakina Dulla Makabila, wakina Director Kenny, Lukamba, Lava Lava, Don Fumbwe, msalimie Mkubwa Fella.
Don Fumbwe. Ricardo Momo.
Unajua Mkubwa Fella alisemaje? Hiki ndo kipindi chako mwanangu.
Mwanangu.
Kipindi chako hiki mwanangu, fanya uoe.
Fanya uoe.
Mamake pia akasema
mwanangu oa kabla sijafa.
Kabla sijafa.
Nachomsihi kijana wangu apate mwanamke, apate mchumba kabla sijafa, aoe.
Nali nani huyu Uncle Shamte?
Uncle Shamte naye pia
Anasema andika posa bwana. Tumuombee huyu jamaa.
Tumuombee kwa Ijumaa ya jana.
Yaani DIAMOND mpaka wanamfungia maombi yani.
Jamaa hataki kuoa mpaka wanabidi kwenda Ijumaa, watu wanafunga ili kwa ajili ya ku. Unajua, mimi naamini jana nianza kusikia tu kwamba au Uncle Shamte anaongea hivi anamaanisha kwamba kuna kitu fulani kwamba
Unajua taarifa zinaanzia mbali mbali.
Mtu si Wema ndo hata mimi taifa nilikuta wewe ndio ulikuwa mwanamke ambaye ulikuwa umeandikiwa posa na Simba.
Huenda pia alikuwa anatumia kumwaminisha huyu kwamba DIAMOND hajawahi kuandika Kwa njoo baba, njoo mama.
kutoa posa nyingine. Usiogope kabisa. DIAMOND hajawahi kufikiria. Yaani wewe kama DIAMOND ameandika posa basi wewe ni wa pili. Wema Sepetu mwaka 2000 na ngapi kule, afu anamtaja miaka ya nyuma sana. Mwaka 2009 si 2004 ndio alimwandikiaga posa, lakini wewe utakuwa mtu wa pili. Na Wema haikufanikiwa.
Kwa kumbe ule ujumbe wa Uncle Shamte kwamba mimi bwana toka nimekuja kwenye ile familia nilikuta posa moja tu ya Wema Sepetu. Huenda alikuwa anatumia kumwaminisha huyu Kwamba labda alikuwa ameshagoma goma kama DIAMOND unaoa oa kila siku.
Kumwaminisha mtoto huyu. Na maana yake mimi ndio utakuwa, maana yake labda ushazoea wewe ni kawaida kutoa posa, kutoa ni nini, unaachana nao wakina TANASHA, wakina nani, kwambia mimi sijai kutoa posa.
Kwa akamtumia mzee wa busara.
Akamtumia Uncle Shamte. Wema anamuita mwenye uncle wa dhahabu, mwenye moyo wake wa kipekee, akamwambia uncle, akasema Wema ndo posa yako nilikuta si nini vitu kama kwa yule mwanamke huenda aliamini kupitia ile zile caption za kina Uncle Shamte.
Sasa hapa naona Dulla Makabila anasema kwamba kaka, unataka kufanya nini tena? Mbona tunaekana roho juu juu? Au na huyo ana tatu yetu nini? Si unajua tena zile habari za tatu zile.
Yule shabiki ambaye amechora tattoo nini amepewa zawadi. Okay.
Kuna huyu hapa mwingine, huyu hapa mwingine ni Lukamba anasema kwamba wacha mtoto ajue kwanza nguvu ya Simba. Nyavu moja tu mbovu. Chali.
Aise, jamani.
Kwamba acha mtoto ajue Nyavu moja tu Mbovu.
nguvu ya Simba. chali. Unajua hapo inakuja tunaanza kuona utofauti wa Mimi Mars na huyu hapa mtoto. Mimi Mars hawa team WCB hakuna ale japokuwa alionekana hadi videos na wale wanaogelea, lakini hawa kina Lukamba kina nani hakuna aliyekuja kuongea kitu chochote.
Okay.
Umeona? Unaona tofauti? Lakini azee kusamba samba kina Lukamba aanze kusema kwamba Simba si amefanyeje? Sisi nini nini? Hakuna. Umeona? Lakini hawa huyu mtoto huyu nani Patricia, mtoto wa P-Funk Majani, team WCB wameonekana, yani wale wa WCB wenyewe, kwa sababu sema team WCB inawezekana wa mashabiki, lakini hao wenyewe wakina Lukamba, wakina Dulla Makabila wamekuja comment wa nani wote, inaonekana hii kuna kweli mkubwa.
Okay. Ricardo Momo anasema aise, ndo kumaanisha nini?
Hawaelewi. Wanajifanya wajui kumbe wanajua.
Ndo kumaanisha nini Simba?
Wanajifanya wajui kumbe wanajua. Wanatupoteza sisi.
Na ndio wanasema kwamba Faza Abraham. Faza Abraham Abraham pia nasikia alikuwa na watoto na wanawake tofauti tofauti.
Kashafanya yake.
Ndio maana DIAMOND anamuita
Wanamtaka Abraham.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba mtoto wa P Funk Majani huyu inakuwaje sasa kwa Simba?
Amefuata nini?
Kwa sasa kwamba unawatoaga wapi hawa? Unawatoaga wapi hawa jamani?
Mbona wasanii wengine wanaoa watu ambao wasanii madada wa kawaida sana. Simba yeye anatulia kwanza. Simba anatulia kwanza na kula, anaanza anakuwa ana check check. Ana check check, nani nitampata, nani ambaye atakuwa nani?
Sasa Simba anaenda kimataifa. Aende na demo ovyo ovyo.
Anabidi atulie, sema sasa hapa nikishampata. Unajua hiki mdada kimekaa vile kimdada cha mbele hivi. Yaani ni wa mbele. Unajua Uholanzi sio hapa, sio Afrika kwetu, ni nje, ni Ulaya huko.
Huyo mwingine anasema kwamba Nasibu bin Abdul Juma. Hapo akacheka. Kwa hiyo mwingine anasema kwamba kwa hiyo tumfollow huyu.
Hapo huyu anapata followers muda si mrefu.
Watu wanauliza kwa tumfollow
moja kwa moja. Shemeji yenu mpya in town.
Kwa sasa kwamba DIAMOND, mbona unataka kutuvuruga?
Hatuelewelewi sisi.
Unamshukuru amefanya nini?
Kwa kitu gani? Hicho ndio kitu ambacho sasa watu swali kubwa sana. Bora tu angempoza safu siongee kitu chochote. Lakini hizo emoji kafanya nini?
Kwamba unamshukuru amefanya nini?
Kakutunuku nini mpaka unashukuru?
Kuna mesa kwamba bosi, naomba mwongozo wako bosi, sijui nini cha kufanya.
Hatujaelewa kabisa.
Anaomba mwongozo.
Atoe tamko. Atoe tamko. Unajua DIAMOND huenda kweli kama walivyokuwa wanasema kwamba kabla mwezi wa 10, mwezi wa ngapi atafanyeje? Ataoa. Huenda kweli ndio hivi yaendelea kutimia. Wameamua wanatufanyia surprise za pap kwa pap.
Kuweza kwamba Simba, kwa hiyo huyo ndo mke. Aisee, wewe hukoseage kwenye peace. Hii ni peace kali.
Piskali mlembo, lakini japokuwa wanasema piskali awe na ndinga awe na mtoto mara nini, hakuna cha piskali kuwa na mtoto. Apiga pembeni mtoto kwanza. Tunataka piskali yani muonekano kwanza. Mapokezi yapo.
Reception.
Watu wanaingia mapokezi. Sasa wanataka kwamba waseme kwamba piskali mpaka awe na mtoto inakuwa sio vizuri. Mtoto bado mbichi. Ndio maana Simba amejiweka pale chap, ameganda mapema.
Kunasema kwamba bwana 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 bwana, mida ya nyavu hii. Alafu akacheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba Chibu anasema kwamba sasa huyu kazi mpya au unataka mdada wa watu tumtengenezee nini?
Stika.
Stika jamani.
Nataka mtengenezee stika. Mabango yale kwenye magari nini?
Kwamba sasa huyu sasa huyu ndo kazi mpya au unataka mdada wa watu tumtengenezee stika jamani. Kwa sasa kwamba ndo shemela nini?
Watu hawaelewi. Watu hawajui nini kinachoendelea. Simba kawashtua, kawa surprise.
Huyu mwingine anasema kwamba na Zuchu wangu inakuwaje sasa?
Jamani, Zuchu msanii wake huyo. Sio nataka pisi.
Kwa sasa kwamba mbona sielewi, naombeni mnisaidie. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba andika caption ndefu kidogo tuelewane jamani.
Maana haujatuelewesha. Labda atakuja afunguka hata siku moja awaelezee kwamba kweli mlichokiona ndo hivyo. Yule ndo mtu wangu mpya mjini.
Huyu mwingine anasema kwamba mnataka kuoa mzungu, mtaweza kweli? Au mnataka mpate mtoto mzungu kama wa Harmonize?
Hamo Junior.
Hamo Junior.
Kama wanataka wapate mzungu. DIAMOND anachanganya Waafrika, yani haini moja kwa moja kwa mzungu. Aenda amechanganya Waafrika na Utanzania, amechanganya East Africa na Italy. TANASHA yetu tunamuongelea. Kwa maana mtoto anatokea pale ni kama Bisho fulani hivi, kama kalivyo ka NJ. Kanakuwa amechanganya changanya na kenyewe pia.
Huyu hapa anasema kwamba da, I say hii ni pisi kali. Kwa sasa kwamba ewa hapo sawa.
Shakubali
Kwa sasa kwamba huyo mbona kama mchezaji wa zile movie za wakubwa.
Jamani.
Kwa sasa kwamba huyu aolewe kabisa.
Moja kwa moja.
Yani
bila kupepesa macho. Twende moja kwa moja.
Huyu mwingine anasema kwamba kaka, hapo haujakosea. Hujakosea kabisa.
DIAMOND agakosei.
Huyu anasema kwamba Kibo, kama umeelewa kinachoendelea basi gonga like hapa.
Tutembee.
Tutembee zetu. Kwa sasa kwamba saruti kwako brother. Kuna mwingine anasema kwamba Simba anatia huruma leo. Kwamba unajichanganya tu inakula kwake. Okay, ana maana gani huyo? Anasema kwamba Simba anatia huruma leo, ukijichanganya tu inakula kwake. Manake anamaanisha nini?
Sielewa kwamba labda anakuja kwako anakubembeleza nini, unajua kama kananipenda afu unajichanganya. Inakula kwake.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtu wa Mungu. Maana gani huyo? Kuna mwingine anasema kwamba tafuta mkaka mwaminifu, mkabidhi moyo wako. Kwa hiyo Simba sio mwaminifu.
Hawamwamini watu.
Anasema kwamba shikamoo kaka DIAMOND, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Maana umenishinda tabia.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.